Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, ameonya wanasiasa dhidi ya kuibua mjadala wa kurithi uongozi nchini miaka 2027 na mwaka 2032 wakati huu, na badala ya kuzingatia uwasilisha huduma kwa Wakenya. Akizungumza wakati wa maombi ya dhehebu mbalimbali kwa ajili ya amani na umoja wa nchi, Muheria aliwataka viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kusitisha mzozo uliopo kuhusu nani anafaa kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Mzozo wa ubabe wa kisiasa kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro umekuwa ukitokota kuhusu nani anafaa kuwa kinara wa kisiasa eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi ujao.
The focus has to be people, not me, not individuals, not our gains, not our fame, not our status, but the people we serve. The moment we turn around that to make service the main concern and not just thinking about election whenever it will come, it's about can we serve? This is a time for delivering service. Let us all get to sit, to work, to deliver service. Let us less rhetoric, less competition, less exchanges, and let's, as we've seen here, let us give the young people the bursaries. Let's work, accompany them. Let's improve our schools. Let's deliver something to the old women, the old men. Let's help people improve agriculture. Let us, you know, that's what service is about. It's very much easy to just be caught in these exchanges that sometimes actually do not have anything more than just exchange. It doesn't have action to follow. How I wish there'll be more action of service.